إخوة الإسلام والإيمان، لقد تركنا في الجمعة الماضية نبي الله نوح عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام يجهز نفسه وقومه لركوب السفينة. وما أدراك ما السفينة؟ إنها سفينة النجاة. وإلى هناك. Ndugu zangu Waislamu, Ijumaa iliyopita katika anwani tuliyoianzisha kwa fadhila na rehma na ukarimu wa Allah, jinsi gani umma zilizopita walivyoangamizwa. Ijumaa iliyopita tulimwacha Nabii Nuh alayhi salam akijiandaa yeye na watu wake kupanda katika jahazi. Na kipi kitakujulisha jahazi hiyo ni jahazi gani? Hiyo jahazi haikuandikwa MV Bukoba, wala haikuandikwa Seabus, wala haikuandikwa Express, nusu saa utafika unakotaka. Ni jahazi ambalo lina jina kutoka mbingu ya saba, chapa yake imeandikwa Safinatun Najah, jahazi ya uokovu, jahazi ya kuokoa, jahazi ya kuokolewa, jahazi ya salama na amani, jahazi ambalo Abdullah ibn Abbas wakati analielezea urefu wake anasema ni dhiraa 1200 urefu wake, na upana wake anasema ni dhiraa 600. Urefu dhiraa 1200, upana dhiraa 600, na imenyanyuka kwa kwenda juu kwa dhiraa 30, ambapo ilikuwa ina ghorofa tatu. Ni mipango mizima iliyopangwa mbingu ya saba, chini ya wizara iliyo makini, chini ya malaika aliyesifiwa ndani ya Qur'ani tukufu kwa kusema allamahu shadidul quwa, mwalimu wa Mtume Muhammad Jibril alayhi salam ni mkali mwenye miguvu, hakuna anayemfikia kwa miguvu. Mipango iliyokwenda shule, tabaka ya chini kabisa waliwekwa wanyama wote, yani gorofa ya kwanza wanyama wote waliwekwa gorofa ya kwanza. Gorofa ya katikati walifichwa wana wa Adam, binadamu, ambapo ndio waliomkubali Nabii Nuh katika kipindi cha 950, 1000 kasoro miaka 50. Allah anasema wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman, na amepelekewa taarifa za wahyi Nabii Nuhu na ameambiwa usiendelee kusikitika, hakuna tena watakao kuamini. Idadi ya wafuasi wako na waumini wako haitaongezeka, ni hawa hawa. Wale wote waliobaki tumekwisha wapiga mihuri katika nyoyo zao. Katika sura hiyo hiyo, Suratu Hud, Allah anasema wama amana ma'ahu illa qalil, na hakuna waliomwamini Nuhu isipokuwa wachache tu. Ndipo masahaba katika kufafanua aya hizi akina Ibn Abbas na wengineo wakasema waliomfuata Nabii Nuhu ni watu 80 tu. Ndugu zangu, katikati waliwekwa wana wa Adam, Takriban watu 80, wake kwa waume pamoja na watoto hawazidi 80. Na ile iliyo juu sasa, tabaka la juu, ghorofa ya katikati na mwisho, waliwekwa ndege wote unaowajua wewe. Wanyama waliambiwa, na nyinyi mkitaka kuokoka siku ya leo, pandeni katika jahazi la Nabii Nuh alayhi salam. Hakika ya Allah leo amekasirika, adhabu yake, maangamizi yake haitokuwa na huruma na haitorudi nyuma. Ndugu zangu, akhbari hizi ni nzito kupita kiasi. Ijumaa iliyopita tuliacha sasa maandalizi yalikuwa yakifanyika ya kupanda katika jahazi hilo, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kuleta maangamizi yake. Na daiman kwa research ya haraka haraka niliyoifanya ndani ya Qur'ani, takriban, na wasomi wanajua takriban maana yake nini, maana yake si 100%. Takriban umma nyingi zilizoangamizwa waliangamizwa kipindi cha alfajiri. Usingizi ni mtamu sana wakati ule, ndiyo anapata kuingiza gia nambari ngapi, anakoroma sala na alfajiri hasikii. Ndiyo maangamizi ya Allah yanavyokuja. Katika Ijumaa za mbele tutaona Nabii Lut watu wake waliangamizwa saa ngapi kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Lakini maangamizi yote haya yalikuja baada ya kukaidi amri ya Allah hao waliopelekewa mitume. Allah ni mwingi wa subira, na ukiona Allah anaangamiza ujue sasa ile subira imeshavuka mipaka, inafika sehemu lazima atumie adhabu kwa vitendo ili wale wapate kuwa ni mafundisho na mazingatio kwa watakaobaki. Ndugu zangu, kitu ambacho nimekipata katika Ijumaa ya leo na nataka nikwambieni, pamoja na hayo yote, Allah hakuacha kuwa mvumilivu na mwenye subira mpaka baada ya kuombwa na manabii wake wale waangamize sasa watu wale. Nuh ndiyo aliyoomba maangamizi. Asingeliomba kuangamizwa kwa watu wake, pengine Allah angeendelea kuwavumilia. Ijumaa iliyopita nilikupeni aya namba ngapi na sura gani dua aliyoomba Nabii Nuh ya ushindi na akashinda, na nikakwambia hata wewe ukisoma dua hiyo daima utawashinda maadui zako. Fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, alimuomba Mola kwa kunyanyua mikono akasema, mimi hapa nilipofikia, jitihada zangu, nguvu zangu, ujanja wangu umekomea hapo, ninaomba msaada wako wa zaidi. Ndipo Allah anaitika dua ya mitume wake. Ndugu zangu, Nabii Nuh alipewa maelekezo kama ambavyo Ijumaa iliyopita niliwasomea aya zinazoonyesha aliambiwa wasna'il fulka biayunina, tengeneza jahazi kwa usimamizi wa macho yetu, na alielekezwa namna ya kufanya. Twende moja kwa moja ndani ya Qur'ani tukufu tuangalie Allah subhanahu wa ta'ala alichokisema kwa watu wa Nabii Nuh alayhi salam. Lakini kwa bahati mbaya watu wawili muhimu sana katika maisha ya Nuh walikataa kupanda katika jahazi la Nuh, ikawa sababu ya wao kuangamizwa. Ndugu zangu, mbingu ilipofunguliwa kwa maji yanayomiminika kwa nguvu, na ardhi ikaambiwa pasua maji kwa nguvu, faltaqa almau, maji za aina mbili za juu na za chini zikakutana kwa amri iliyopangwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi ambacho yule mama aliyembeba mtoto mgongoni maji akamfikia mpaka kifuani, akamweka begani, maji akavuka katika bega, akamweka kichwani, maji akavuka kichwa, akamnyanyua namna hii. Lakini na yeye anakunywa maji anakufa, hali ya kuwa anajiona na mtoto wake anakufa.
Ndipo Mtume anasema Allah angetupia jicho la huruma katika kipindi cha Nuhu, angewahurumia wale watoto wote. Yule mama alikataa kupanda katika jahazi, na ndiyo jahazi pekee inayowaokoa watu. Wakati wanapanda katika jahazi, ikatoka angalizo, ikatoka amri mbingu ya saba, ni aya 41 katika suratu Hud, waliambiwa wapande kwa dua maalum. Sikiliza hii dua, pengine wewe hujawahi kuisoma unapopanda gari lako. Allah anasema waqala irkabu fiha bismillahi majriha, waqala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Na Allah kasema pandeni sasa kwa jina la Allah. Inapokwenda liende kwa jina la Allah, likisimama lisimame kwa jina la Allah, likitua litue kwa jina la Allah. Bismillahi majreha wa mursaha, kwa jina la Allah atakayoiendesha, atakayoiagiza, atakayoituma, atakayoituliza, Allah ambaye ndio kila kitu. Wakasoma wote bismillahi majreha wa mursaha. Jahazi nilikwambia haina jenereta, haina umeme, haina TV ndani, hamna juisi zinauzwa mule ndani. Ni ibara iliyotokana na mbao, tena ni mbao zilizounganishwa kwa misumari. Baadhi ya wanawachuoni wanasema hata mbao zilizotokana na jahazi ya Nabii Nuhu, Allah alimwambia Nuhu kwamba hizi mbao ziandae, baada ya miaka 10 zitakusaidia. Baada ya miaka 100, afwan, baada ya miaka 100 zitakusaidia. Soma Suratu Hud, tafsiri ya Ibn Kathir na tafsiri ya Imamu Tabari na wengine, utakuta wanawachuoni wakisema hata mbao zenyewe ziliandaliwa kwa miti zilizo imara miaka 100 kabla. Ndugu zangu, wakapanda. Sikiliza Qur'an nasemaje: wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal. Maji yalifika pakawa ulimwenguni ni maji tu. Jahazi la Nuhu likawa linapishana na mawimbi marefu makubwa kama milima. Ukitazama yale mawimbi yaliyoagizwa kuangamiza, unaweza kudhani si maji bali ni milima imesimama. Yani wimbi linaruka linakuwa sawa na jabali ukubwa wake, linaunguruma, wimbi linajua wamepewa amri, angamiza wote hawa. Lakini jahazi la Nuhu linapambana na mawimbi, na kwa sababu maji aliyoyaumba maji amekwisha kuipa amri maji kwamba jahazi hili usiliguse. Nuh tahamaki, anaona ndani ya jahazi mtoto wake wa kiume na mkewe hawamo, na ghafla anamwona mtoto wake anakimbilia katika milima. Wanada Nuhun ibnah, akamnadi Nuh mtoto wake, ewe mwanangu. Wakana fi ma'zilin, na alikuwa yuko mbali na jahazi la baba yake, ameamua kuungana na wale makafiri. Anasema ya bunayya arkab ma'ana, ewe mwanangu njoo upande na sisi, hii ndiyo jahazi pekee itakayokuokoa leo. Ama kweli damu nzito kuliko maji. Nuh ilimuuma kuona mwanaye ataangamia siku hii ya leo, lakini mtoto kwa sababu tayari alikwisha amua yeye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nuh anamuasa, anamwambia wala takun ma'al kafirin, usiwe pamoja na makafiri. Akajibu mtoto kwa upumbavu wake akasema saawi ila jabalin yasimuni minal ma, baba usiwe na wasiwasi, nitakwenda kwenye jabali ambalo litaniokoa na maji. Alidhani majabali yataokoa.
Alidhani haya ni maji ya kawaida, hakujua kwamba hizi ni mvua za maangamizi. Mvua ziko aina nyingi, kuna mvua za baraka, kuna mvua za kheri, kuna mvua za amani, kama ilivyokuja katika suratu Al-Anfal. Mtume Muhammad na maswahaba zake katika vita vya Badri waliletewa mvua ya amani kuwatuliza na kutuliza mazingira yao. Lakini mvua ile ile ikiletwa kwa njia ya maangamizi inaangamiza kweli kweli. Ndugu zangu, Nuh anamwambia mtoto wake, qala la asima alyawma min amri llahi illa man rahim. Mwanangu, usiseme hivyo, leo hakuna wa kuokoka na hii janga la Allah na hii adhabu ya Allah isipokuwa yule ambaye Allah ataamua kumwokoa. Majabali hayatookoa leo. Wakati wanabishana na Nuhu yupo kwenye jahazi, na jahazi likiruka wimbi linaruka na wimbi. Wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin. Ghafla Nuh mbele ya macho yake anaona wimbi kubwa limekuja kumzoa mtoto wake mbele yake, na akawa mwenye kuangamia mtoto wake, jambo ambalo limempelekea Nuhu kujisikia vibaya mpaka kufikia kuomba dua, akasema ya Rab. Wanada Nuhun rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Ewe Allah, kumbuka ya kuwa yule ni mtoto wangu, ni damu yangu, ni sehemu ya familia yangu, na ahadi yako ni ya kweli. Ya Rabbi, niokolee mtoto wangu, utoto unamsumbua. Ya Rabbi, rudisha akili yake, mlete kwangu, usimwangamize. Nuhu akaambiwa neno moja na Allah, qala innahu laysa min ahlika. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika, ewe Nuhu, huyu mtoto wako si katika familia yako. Subhanallah, mtoto umemzaa mwenyewe wa halali, leo si mwanao. Kwa nini? Innahu amalun ghairu salih, mtoto wako ameamua kutenda matendo yasiyo mazuri na ameamua kuchagua mwenyewe ukafiri kuliko Uislamu. Udugu umefutika baina yeye wewe na mtoto wako. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun, usithubutu tena kuniomba juu ya jambo ambalo huna elimu nalo. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin, ninakuasa ewe Nuhu usije ukawa miongoni mwa majahili. Nuh alipogundua kweli na Allah mpaka anamwambia nisikusikie tena ukimwita mtoto wangu, kwa sababu si mwanao tena, ameamua kuchagua ukafiri kuliko Uislamu. Kilichofanyika Nuh ni kuomba msamaha kwa Allah. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun, Rabbi nakuomba unisamehe, nakuomba unikinge nisije tena kukuomba juu ya jambo ambalo sina elimu nalo. Wa illa taghfirli, na ikiwa hautonisamehe kwa makosa haya ya kumtetea mtu ambaye hastahiki kutetewa, watarhamni, na usiponirehemu, akun min alkhasirin, nitakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Ndugu zangu Waislamu, akhbari zilikuwa ni nzito kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza sasa. Jahazi, kumbuka, haliongozwi na ile bendera, haiongozwi na ile kitambara kikubwa kama mashua, haiongozwi na jenereta, inaongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aliambia ile jahazi kwa usimamizi wa malaika aliye makini kabisa Jibril alayhi salam, endesha jahazi la Nuhu lipeleke mpaka katika jabali linaloitwa Judi. Likapelekwa katika jabali linaloitwa Judi, ndipo ikastop. Kustop Hajui nyuma kuna nini. Anasikia mikelele, miungurumo ya maji, ardhi inatetemeka, inaendelea kutapika maji, mvua inaendelea kumiminika na radi iliyokali, maangamizi yaliyoandaliwa kwa Nuh na watu wake, kwa watu wa Nuh alayhi salam, waliomkufuru na wakamuasi. Ndugu zangu, ghafla Nuh anaona ardhi imestop, mvua ikakatika na mbingu ikastop. Na Allah anaeleza katika aya ya 44 anasema, waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghida al-ma'u wa qudiya al-amr واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. Suratu Hud aya nambari 44, Allah anasema na tukatoa amri sasa kwa ardhi. Tazama amri iliyotoka kwa ardhi. Ya ardu abli'i maaki, ewe ardhi meza sasa maji yako. Subhanallah. Jamani, napokuambieni hakuna anayeweza kufanana na Allah, ushahidi ni huo. Ardhi inapewa amri, meza maji yako. Jamani, sikilizeni, ardhi haikuambiwa stop, funga koki zako. Ikiambiwa funga koki kwa sababu imekwisha shiba maji, maji bado yatabakia masiku juu ya ardhi. Lakini mwambie abli'i, meza kila kitu. Ukienda baada ya dakika 5 utadhani hakujatoka ardhi katika eneo hili, hakujatoka maji. Wa ya samau aqli'i, na ewe mbingu funga na wewe maji yako. Tayari zoezi limekwisha timia. Mamilioni wameuawa kwa maji na Allah subhanahu wa ta'ala. Nuh kwa sababu haondoki hivi hivi, anasubiri amri na maelekezo na aongozwe. Alichofanya, aliwatuma ndege wawili, alimtuma kunguru na akamtuma njiwa, waende wakampe ripoti na kuwaombea dua tele, msiogope, mimi nabii ninawatuma mumo ndani ya hifadhi ya Allah. Ninaona mbingu imekwisha funga koki zake na ardhi imekwisha funga koki zake. Hii inaonekana mipango ya Allah imekwisha timia. Nendeni mkatazame na muniletee ushahidi kwamba picha imekwisha, the end. Kunguru kama kaida yake, ili kumthibitisha Nuhu mambo shwari, hamna noma wala kokoro, alirudi na mzoga, hana wasiwasi. Aliona ndege wawili kwa jiwe moja, tafuna sana nyama za watu wale. Kunguru anarudi kanona kabisa, Nabii Nuhu we, kwisha, maji yamekauka, mji umerudi kama ulivyokuwa, wamekufa, na huu ni mzoga. Baadhi ya makafiri nyama zao hizi nazitafuna na faidi mimi mwenyewe. Na njiwa kwa sababu si wa kutafuna vitu kama hivyo, yeye alirudi na majani ya mafuta ya mti wa zaituni, ishara ya kuwa hata mimea imepata salama, turudi sasa tulikotoka. Lakini Nuhu pia hawezi kuteremka mpaka tena kwa amri maalumu ya yule ambaye alimwambia panda, ndipo amwambie shuka. Sasa ni aya nambari 47 pale Allah aliposema subhanahu wa ta'ala, aya nambari 48, qila ya Nuhu ihbit bisalamin minna, bisalamin minna wa barakatin alaik. Na tukamwambia Nuhu, teremka sasa kwa amani. Jamani, Kupanda anaambiwa apande kwa dua ya bismillahi majreha wa mursaha, na kuteremka anaambiwa teremka kwa usalama na amani kutoka kwetu. Ardhi sasa iko shwari, usiwe na wasiwasi tena. Teremka kwa salama kutoka kwetu, na baraka nyingi ziwe juu yako na ziwe juu ya umma zilizokufuata wewe. Hivi ndivyo alivyoambiwa Nabii Nuh alayhi salam na watu wake. Ndugu zangu, Nuh anarudi katika mji wake, habari zote zimekwisha kama nilivyotangulia kukwambia hapo mwanzoni. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu kwa wale ambao hawakuwepo katika Ijumaa zilizopita, tuliamua kuwaletea anwani inayosema namna ambavyo Allah alivyoangamiza nyumati zilizopita, na nimewaletea umma wa aina sita walioangamizwa kwa aina mbalimbali ya maangamizi. Watu wa Nuhu, qaumu Nuh, watu wa Nabii Hud wanaitwa Ad, watu wa Nabii Saleh wanaitwa Thamud, na watu wa Nabii Lut, na watu wa Nabii Musa, na watu wa Nabii Shuaib alayhi salam. Lakini pia nitumie sasa fursa hii kwa haraka haraka kabisa tuingie tuchukue na kaumu nyingine iliyoangamizwa kwa maji, tukiacha watu wa Nabii Nuh alayhi salam. Watu wa Nuh wameangamizwa kwa maji kutoka juu na kutoka chini, yani mvua na chemchem za ardhi. Lakini watu wa Nabii Musa waliangamizwa kwa bahari, yote ni maji. Nataka nikwambie haya yanayojiri katika ulimwengu wa sasa, mafuriko nchi fulani, Japani, sijui Ujerumani, miaka kadhaa zilizopita magari yote yalizolewa. Marekani kuna sehemu wanapigwa kimbunga, Filipino kuna sehemu wanapigwa kimbunga. Hii yote ni adhabu ya Allah ambayo inahesabiwa ni sehemu ndogo ya adhabu, ni kama ni marashirashi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini siku akiamua kuleta adhabu yenyewe, dunia hii itakwisha. Ndugu zangu, Firauni nyinyi mnamjua namna alivyomsumbua Nabii Musa alayhi salam. Alifikia hatua kuambia watu wa Nabii Musa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sioni kama kuna Mungu mwingine zaidi ya mimi. Na akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu mkuu. Firaun alipochupa sana mipaka, Musa ndiyo alimwombea dua. Kuwa makini sana na hivi visa katika Qur'ani tukufu. Watu wa Nuh, Allah hakuwa tayari kuangamiza mpaka Nuh alipoomba dua waangamizwe. Watu wa Musa, Firaun na watu wake, Allah hakuwa tayari waangamizwe mpaka Musa mwenyewe alipoomba dua. Ni dua ipi aliyoomba Musa? Na alisemaje? Na Allah alisemaje baada ya kusikia maombi ya Nabii Musa alayhi salam? Hivi sasa tunaishi na Musa na Firaun na maangamizi yaliyomkuta Firaun. Dua ya Musa, anajiandaa kuomba dua Musa, wakati Musa anaomba dua ambayo Qur'ani ilimwambia tumekwisha ipokea dua yako, nitakaa kitako na wewe pia omba dua ili Allah apokee dua yako. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu, Firauni baada ya kuchupa sana mipaka, Firauni baada ya kufikia sehemu hadi kumnyang'anya Allah uungu wake, Musa alipoona anakoelekea Firauni ni pabaya, na amefanikiwa Firauni kuteka watu wengi kama Qur'ani ilivyosema katika suratu Az-Zukhruf, fastakhaffa qaumahu faata'uh, aliwatisha mno watu wake kwa ubabe wake, kwa mabavu yake, kiasi ambacho walikubali kumwabudia na kumtii kwa sababu ya kuogopa nguvu zake. Musa ananyanyua mikono, ndugu zangu. Nabii Musa ananyanyua mikono, ndugu zangu, katika suratu Ad-Dukhan Anasema Allah kuelezea dua ya Nabii Musa, fadaa rabbahu anna haulai qaumun mujrimun, akamwomba Mola wake akasema, Mola niepushe na hawa watu, Mola wadhibiti hawa watu wasinifikie kwa ubaya, hakika yao wamekuwa ni wabaya kupita kiasi. Lakini katika suratu Hud, Musa alayhi salam aliomba dua Allah afilisi mpaka mali zake. Waqala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim. Allahu akbar. Musa akaomba akasema, ya Rabb, hakika yako wewe ndiyo uliowapa Firauni na watu wake mali zinazowapelekea mpaka wanakukufuru. Umewapa mapambo mbalimbali ya kidunia, ewe ya Rabbi, ili wasiendelee tena kupotoka na kupotosha kutokana na njia yako. Rabbana tmis ala amwalihim, ewe Allah nakuomba uteketeze mali zao, uzifilisi mali zao, washdud ala qulubihim, na uangamize nyoyo zao. Na katika suratu Nuh anasema rabbi la tadhar ala al-ardi min alkafirina dayara, ewe Allah nakuomba usiwaache tena makafiri katika ardhi hii, kwa sababu innaka intadharhum yudhillu ibadak, ukiendelea kuwaacha hawa wataendelea kupotosha waja wako. Wala yalidu illa fajiran kafara, na hawazai isipokuwa ni kafiri aliye mbaya tu. Ndugu zangu, Nabii Nuh anawaombea watu wake hivi, na Nabii Musa alayhi salam na yeye anawaombea watu wake namna hii. Allah anasema qala qad ujibat da'watukuma, dua yenu wewe na ndugu yako imekwisha sasa pokelewa. Angalia, Allah kabla ya kuleta maangamizi ya bahari kwa watu wa Firauni alileta adhabu hizi zifuatazo 130 katika suratu Al-A'raf. Sijawahi kuona adhabu walizopewa watu wa Nabii Musa, Firauni na watu wake. Sijawahi kuona umma mwingine uliopewa adhabu hii. 130 katika suratu Al-A'raf Allah anasema walaqad akhadhna ala fir'auna bisinina, hakika tuliwatesa watu wa Firauni kwa njaa. Allah aliwaletea ukame kuadabisha warudi kwake. Wa naqsin min athamarat, aliwaletea mapungufu makubwa sana katika mazao yao. Ibn Abbas anasema mtende kama ulikuwa unaangusha magunia ya tende, basi unazaa tende moja tu, mtende mzima unazaa tende moja. Mapungufu katika mazao na matunda na mimea. La'allahum yadhakkarun, huenda wakarudi wakajirudi na wakamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Haikuwa fundisho kwao. Angalia adhabu nyingine 133, fa arsalna alaihim at-tufan. Hizi ni adhabu ndogo ndogo, walipelekewa tufani. Allah anasema fa arsalna alaihim at-tufana wal-jarada wal-qummala wad-dafadi'a wad-dam, tuliwapelekea aina hizi za adhabu kabla ya maangamizi makuu. Tuliwapelekea tufani iliyoteketeza mashamba yao, tukawapelekea nzige, tukawapelekea chawa na wadudu wadogo wadogo wanaotafuna mazao, wanaotafuna mpaka maana baadhi ya wanawachuoni wamefikia hatua kusema wadudu waliotumwa baada ya kumaliza mazao yao na mashamba yao walitafuna mpaka milango ya nyumba zao, nyumba inabaki haina mlango. Firauni mfalme analala ndani, dirisha hamna, mlango hamna, vimetafunwa vyote na wadudu vyote. Mungu anataka kuwatisha tu waache ujeuri wao. Wanakwenda kwa Musa, wanaomba tumekubali, tusamee. Musa anawaombea kwa Allah waondolee. Wakiondolewa wanakuja na jambo jipya. Wadhafadia, wakapelekewa vyura. Wadama, wakapelekewa damu.
Kivipi? Wanawachuoni wafasiri wa Qur'ani wanasema baada ya kutiwa njaa wakawa hawapati chochote katika ardhi, nzige wameshambulia vitu vyote vya ardhini, mashamba, wadudu wametafuna kila kitu, nyumba imetafunwa, inabaki tu matofali, mbao zote katika nyumba inaliwa. Bwana mkubwa amelala kwenye kitanda 6 kwa 6, mbao inatafunwa, anajikuta kaanguka chini na godoro lake. Bado si adabu kwake Firaun na watu wake. Kilichofuata akapelekwa vyura kutoka mbingu ya saba. Tazama, chura naye ni jeshi wa Allah. Vipi? Wanapika chakula msosi wa nguvu, yani kama ugali unakuwa ni mlima mkubwa, wakikata tu kabla hajaingiza mdomoni tonge linabalika la kwa chura. Kwarak, kwarak. Anatupa chura ile. Chota juisi, chai sio ya maziwa, sitaki maziwa, nataka chai ya maziwa yanaleta gesi, nataka chai nyekundu, nataka hakuna. Akinyanyua tu damu. Usimchezee Mungu. Hata hii pilau yako unaitamba nayo tu inaweza karibia haijafika hapa ikabalika wachura. Ni Qur'ani tukufu hiyo. Sasa ndugu zangu, wakaanza kufa kwa njaa. Shauri lako, una kiu, damu hiyo kunywa. Una njaa, kula chura. Wako na too much. Musa, tumeamini, tuondolee hii adhabu. Musa anaondoa. Wanakuja na jambo jipya, jeuri juu ya jeuri, jeuri juu ya jeuri. Mwishoni Allah subhanahu wa ta'ala akasema ta fantaqamna minhum, imefika sehemu sasa tuwalipizie kisasi. Faaghraqnahum fil yammi, na tukaanza kuwaangamiza sasa Firauni na watu wake. Ndugu zangu, kipi kilichotokea na ilikuwaje sasa Firauni na watu wake walipotaka kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Allah alikwisha panga muda wa maangamizi na sehemu ya maangamizi. Alimtuma Jibril kwa Musa, alimwambia mwambie Musa na wale waliomkubali watoke saa 8 usiku wahame. Wa auhaina ila Musa an asri biibadi, na tukampelekea wahi Musa, hama, toka usiku wa manane na waja wangu, innakum muttabaun, Firaun na watu wake watawafata huko mnakokimbilia. Katika sura Ad-Dukhan Allah anasema fa asri biibadi laylan, toka na watu wangu waja wangu usiku wa manane, innakum muttabaun, Firaun na watu wake bila ya shaka watawafata. Walipowafata asubuhi yake Musa amekimbia kilomita kadhaa, amefika mbali mno ndugu zangu, Nabii Musa alayhi salam na watu wake. Sehemu waliofika wamegongana na bahari. Kumbuka hawana silaha, hawana farasi, hawana chochote, ni wakimbizi, wamekimbia na roho zao, wanatafuta amani, wanatafuta uokovu, waokoke na shari za Firaun na watu wake. Wakakomea baharini. Firaun na majeshi yake maelfu kwa maelfu wanawafata Musa na watu wake. Wakati wanawaona wanakuja, Bani Israili waliomkubali Musa kwa kusema heri ya Musa kuliko ya Firauni, walimwambia Musa, inna la mudrakun, ewe Musa, tayari wamekwisha tukamata, hatuna ujanja tena, pa kukimbilia hatuna, mbele ni bahari, kushoto ni bahari, kulia ni bahari, na nyuma yetu hawa wanakuja. Musa kwa imani ya hali ya juu akasema, qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, akasema hapana, si hivyo mnavyodhania, mie niko na Mola wangu leo ataniongoza nipite wapi. Swali la kujiuliza, kwa nini akusema inna ma'ana rabbana, hakika sisi tuko na Mola, msiwe na wasiwasi. Mola si wa Musa tu, ni Mola wa watu wote. Kwa nini Musa aseme inna ma'iya rabbi, niko na Mola wangu? Wanawachuoni wanasema Musa amegundua ya kuwa hawana imani na Mola, na ndiyo maana akajitambia kwamba Mola ni wangu mie na imani naye, nyie hamuna imani na Mola. Ndugu zangu, akhbari hizi zilikuwa ni nzito sana. Firauni anakuja, pakukimbilia hakuna, watu wa Musa wanalia, watoto wanapiga makelele, kina mama wanamlaani Musa, wewe ndio umetufikisha hapa, umetuamsha.